Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na wakili msomi. Mawakili ni wengi mjini, lakini huyu ni wakili msomi na hapa anakwenda kutupitisha ama kutupa utondoti yakinifu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baada ya wakala wa Clementino, bibi yetu anamuita Yasmin Razak, kuliibua lake huku kuhusiana na sakata la Mzize kuhitajika na vilabu mbalimbali, lakini Young Africans ni kama wanaweka noma hivi. Kaka wakili msomi, za asubuhi.
Poa poa mzee, kama kawaida.
Ni siku nyingine, tunamshukuru Mungu kumekucha.
Tuko salama, Mungu ni mwema.
Ndio.
Yeah.
Bana, tuanze hapa. Mimi nimesikia kauli zikiendelea mitandaoni. Bi Yasmin Razak akiwa analalamika kwamba Yanga wana roho mbaya kama wanakunja kuhusiana na hili dili. Hivi vitendo vya kumbania mchezaji wa kizawa kwa namna hii, nyie kama watu wa soka kwanza mnachukua katika mnajili ya namna gani?
Kwanza hili sio geni kwa upande wa Yanga.
Sio geni.
Kuwabania wachezaji kwenda nje ya Tanzania. Hili sio geni, wana historia hiyo, walishawahi kufanya kwa wachezaji kadha wa kadha, akiwemo kina nani wa nani kidogo zamani, achana na Msuva sasa hivi.
Wakina Msuva au nani au kina Ulaya.
Yanga walikuwa na winga wao teleza sana hii, baadaye akaja kucheza Simba huyu
Kina nani?
Edibil Lunyamila.
Lunyamila, yes, Lunyamila.
Yani ukianzia huko rekodi yao Yanga inaonyesha ni watu ambao hawataki kuwauza wachezaji wakiwa nao, wakiwa na mchezaji mzuri wanaamini kwamba wakimuuza hawana fikra na uwezo wa kupata replacement ya yule mchezaji.
Wakumpata mwingine.
Kwa hiyo hapo ndio matatizo makubwa ambapo yanaanzia. Kwa hiyo sio jambo labda geni sana kwa upande wa Yanga. Yanga huwa hawanaga historia ya kuuza wachezaji.
Lakini wakili, watu wengi wengine pia nimeona pia wakiwa wana wao wakijitetea, watu wa Young Africans, hususan mashabiki wale na mainfluencer wa Young Africans, wakisema kwamba mbona mnajadili upande mmoja wa Mzize na wakala wake, hamjadili upande wetu kwenye maslahi ya timu yetu? Wanaulizaga hivyo pia kwenye maslahi ya timu kama Young Africans.
Kuna mantiki kidogo ya kujadili hilo kwa upande mmoja. Ukichukua historia ya Mzize huwezi kusema wajadili Yanga. Yanga wamemtoa wapi Mzize? Yanga wamemfanyia nini yani Mzize mpaka kufika kwenye hatua ya mpira?
Wenyewe wanasema wamemtoa mbali huko wapi Iringa.
Wapi? Wakati tunasikia kila siku mtoto anakashifiwa, wamemtoa. Hata hao wenyewe waliwahi kusikika baadhi wanasema wamemtoa kwenye bodaboda mtaani wakamleta kwenye mpira. Sasa kama umemtoa mtu kwenye bodaboda, manake alikuwa na shughuli zake za kuitafutia familia yake. Sasa inapokuja swala kwamba kipaji chake huko huko mtaani ndio ulipokiona kinafanya kazi na kukileta kwenye timu yako, hapo wewe hujampambania chochote wewe mchezaji. Kwa hiyo wakisema kwamba bado hajafika dau, Yanga ametumia bei gani kwa Mzize? Kwa sababu mchezaji kutumia gharama kubwa, mfano unamzungumzia mtu kama labda Simba ilivyokuwa na kina Saidi Hamisi Ndemla wale, kina Singano Messi, kina Mkude, kina Seseme, kina Miraji Asumani wale.
Yes, wakina Mkude. Yeah.
Yani Simba si inawalea, umeona wakiwa wadogo.
Yes.
Kwao unawapambania labda kuwanunulia viatu nini hivyo yani, umeona kwa sababu si uko timu B, lazima umhudumie.
Kila kitu yani. Yes.
Je, huyu Mzize amepita kwenye timu B? Amepita kama timu B ya umri gani?
Wamemflash pia, alicheza under 20 muda fulani hivi akawa top scorer kule.
Yani amecheza under 20 kwa sababu kwamba tunamwangalia.
Experience hapa.
Yupo Yanga tunamwangalia, tumeambiwa mzuri. Lakini sio kwamba baba kule alikuwa ndo anatafuta ukuaji wake wa kimpira. Hapana. Umeelewa? Kwa hiyo wakisema kwamba dau dogo, yani Yanga hata akipewa dola 200,000, mimi nakuhakikishia hiyo hela inawatosha na ni saizi yao.
Ah, wakili. Serious kwa Mzize.
Yanga hata akipewa dola 200,000
Wanasema amepanda bei yule.
amepata, si ndio hicho ninachokwambia? Mzize amejipambania. Saa hizi umeona Simba? Simba tuliwahi kumchukua Mbwana Samatta akiwa bwana mdogo, lakini wakati huo alishajitambulisha kwenye ulimwengu wa mpira Mbagala Market wakati wa African Lion.
Yes. Yes.
Sawa. Lakini Mbwana Samatta alipoonyesha tu, umeona Simba tukaona hapana, huyu mtoto ameonyesha na inahitaji kula zaidi. Hivi sisi tungesema kwamba kipindi kile Mazembe wamekuja na ofa yao ya milioni 150, afu sisi tukasema hapana, tuikatae. Sijui unanielewa. Hivi Samatta angefikia leo hivi tunazungumzia anaenda kucheza ligi 1. Sawa? Je, Angefika kwenye hizo hatua?
Isingeonekana.
Sasa Yanga wanakwama wapi?
Ndo watu wengi pia wanajiuliza hapo, mbona Simba wao inapokuja swala kumwachia mchezaji inakuwa ni rahisi sana?
Simba tulimlea Shomari Kapombe.
Yes.
Sawa? Lakini ulipofika muda Shomari Kapombe alienda Ufaransa. Ni magumashi tu ya watu wakati.
Walizingua kumbuka.
Umeelewa? Walizingua. Lakini Simba waliplay part yao ya kumfanya mchezaji aende kukua kwenye hatua za ukuaji. Huyu Mzize hapa alipofikia anatakiwa aende akakue kwenye hatua za ukuaji ili aje awape ukomavu wenzake. Unajua Samatta amewapa ukomavu, amewapa usubutu wachezaji wa Kitanzania. Sasa hawa wakina Samatta wanatakiwa wawe wengi ili haya mazingira yaonekane ya kawaida kwenda kucheza nje ya Tanzania.
Na yale mambo ya kulalamika kwamba timu yetu taifa inakosa wachezaji wengi kutoka nje ndio maana tunashindwa kufanya vizuri, yaishe.
Hiyo pia unajua watu muda mwingine wanaoangalia mpira vibaya. Kwenda kucheza nje sio mafanikio ya moja kwa moja kwa timu ya taifa.
Ndio.
Sawa? Hivi mfano kila nchi ingesema wachezaji wetu wakacheze nje ndio tuwe bora.
Wewe bora, yes.
Au kuna ile sintofahamu inayozungumzwa kwamba wachezaji wa kigeni wapunguzwe ili tuwe bora. Mimi nakwambia tungekuwa matope matope zaidi.
Hakika.
Umeona? Lakini hawa wachezaji wa kigeni au huu ukomavu tunaupata kwenye ligi yetu, unamwambia mchezaji akacheze nje kwa maslahi gani? Yaani hapa analipwa milioni 15. Aende Kenya akalipwa milioni 4 kwa sababu anacheza nje. Nje gani unaizungumzia?
Anakwenda Mzize kule unaambiwa kama milioni 150 kwa mwezi atakuwa anachukua.
Na ndio maana hata mimi naunga mkono kwamba Clement muda wake sahihi wa kuondoka umefika kutokana na maslahi, lakini kutokana na timu ambayo inamuhitaji.
Ni kubwa kushinda Yanga.
Di Tunis ni kubwa kushinda Yanga. Umeelewa eh? Di Tunis kwenye viwango vya ubora, ranking za klabu inapitwa na Simba kwa vilabu vya Tanzania. Haipitwi na Yanga. Sijui unapapata. Kwa hiyo ni halali kabisa Yanga wamwachie huyu mtoto akakue kwenye klabu kubwa. Kama wataki hapo basi Mzize afanye process aje Simba.
Mzize afanye nini wakili?
Huyu mwanamama Yasmin avunje mkataba. Sawa?
Ndio.
Akivunja mkataba ikiwezekana wamlete Simba, msimu unaofuata anaenda kucheza hata Ulaya.
Uliona posti yao Young Africans jana?
Hiyo ya kusema kwamba ofa imekataliwa, nimeiona, ni fitina, tuna upumbavu uliojaa. Umeona? Ule ni upumbavu tunauita, yani kuonyesha nini? Kama wewe, niliwahi kusema mfano, lakini ngoja niurudie. Wewe una ugomvi na mkeo, sio sababu ya kuumiza watoto. Sawa? Kama Yanga, nikiwa na maana kama Yanga wanagombana na wakala wa Mzize, wana sintofahamu zao, wasimzibie Mzize, wamuache. Sijui umenielewa? Lakini kama wanachanganya ugomvi wao, mambo yao, kama sijui labda kuna sintofahamu, maana unajua vijana. Jasmine na mzuri, umeelewa eh?
Hakika.
Kwa hiyo kama kuna sintofahamu zozote zimetokea hapa, sijui za nini, waache hizo, wamwache huyu mtoto akachukue hela, akacheze mpira.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu huyu Jasmine anaweza asiathirike kwa chochote. Yule mama ana hela, anajitosha, anasimamia wachezaji wakubwa wengi dunia nzima.
Ila Mayele,
Sasa kama Mayele anapewa bei gani unafikiri dili yake ya kutosha?
tosha.
Hana njaa.
Nakumbuka lakini hata kwenye dili la Mayele pia kipindi kile waliingia naye mtafaruku, sema ile haikuwa kubwa kwa sababu Mayele sio mzawa, ni mchezaji wa Kongo. Hata yale kipindi kile ilikuwa Yanga wanataka pesa nyingine, sijui mara hivi. Sema ndio hivyo, Mayele alisimamia msimamo wake.
Sio Mayele tu. Kuna Mayele, ukumbuke sakata la Faisali.
Yes, Faisal Salum pia kwenda Azam ya.
Sijui unanipata eh? Kwenda Azam. Sakata la Faisali. Faisali yuko chini ya huyu mwanamama huyu.
Mpaka nchi ikaingilia kati.
Lakini Mayele, umemwona Mayele? Mayele kilichosaidia Yanga hakuwa mchezaji wao wa moja kwa moja. Yaani Mayele akiuzwa Yanga anapata percent kidogo, nyingi inaenda kwa wamiliki.
Nyingine inaenda kwa wanaomiliki. Ilikuwa ni Vita Club nadhani.
Sijui vita, maana inaweza ikawa mtu tu kwa Kongo pale, inaweza ikawa mtu tu.
Kama mtu ndo anamiliki.
Kwa hiyo sasa lile dili ndio maana likawa jepesi, sio gumu, kwa sababu Mayele Yanga hawamiliki, wanaomiliki wamelizia kumuuza, kama ulivyoona alivyouzwa nani Tuisila Kisinda na Mwinyi Zahera, Makambo na Mwinyi Zahera.
Yes, nakumbuka.
Umeelewa eh? Hawa ni wachezaji ambao wanamilikiwa na mtu binafsi. Kwa hiyo anapoamua kufanya biashara yake anafanya. Sasa huyu bwana mdogo Ametokea huko sijui wapi, sijui Mbeya, sijui wapi Iringa, anakuja hapa anapata shida hizi. Umeona? Lakini Yanga wanachotakiwa wamwache mchezaji aende akasake maslahi binafsi ili alete uchumi wa Tanzania. Yaani aje akuze uchumi wa Tanzania. Wachezaji wanapotoka, wanapolipwa hela nyingi, wanapolipwa hela za gharama, wanakuja kubadilisha mandhari ya nchi. Hivi hatuoni kwamba wakina nani hawa wakina Samatta kabadilisha.
Samatta pia.
Yaani nasemea kwa mfano unapomuongelea Sadio Mane.
Yes, yeah.
Mchukulie Sadio Mane anapoibadilisha Senegal kwenye kijiji chao kule.
Yes, anajenga jenga msaada kama
Anajenga hospitali, anafanya, unaona eh? Kwa vile vitu hata sisi tunavitaka. Leo hii mimi ninapokuwa kibiashara, ninapokuwa tajiri, lazima sehemu ya kwanza nikaangalie kijijini kwetu kuna changamoto gani.
N'Golo Kante kajenga uwanja, amefungua academy huko nyumbani kwao.
Lazima iwe hivyo. Sasa kwani huyu alipotokea huko Iringa hataki kwenda kupeleka kitu kizuri?
Nataka
Kama kizahanati cha kijiji wa mama wanapata shida, huyu Mzize tayari yeye ni bilionea, anachukua milioni 150, 200.
kwa mwezi.
Yani sasa mwaka mmoja ana bei gani?
Yaani mwaka mmoja.
Kama milioni 150 kwa mwezi. Si anaweza akachukua kodi nani mshahara wa miezi mitatu, anasema anajenga kizahanati hapa. Milioni 500.
Hakika.
Anakijenga cha milioni 500 kikubwa kijijini kinafaa. Sasa wewe unapombania hapa unaumiza watu wangapi? Kwa hiyo Yanga wajitafakari, pia waelimike. Kama wewe unakwenda sehemu kuoa, basi ipo siku na wewe mazumuni ya kuoa ili uzae watoto. Watoto hujui watazaliwa wa kike au wa kiume. Wakizaliwa wa kike lazima kuna watu watakuja kufanyaje kwako?
Kuposa.
Kuoa kwako pia. Kwa hiyo Yanga kama wanaenda sehemu wanakubaliwa kusajili mchezaji, na hao ofa zinapokuja waache wachezaji waende.
Kushney.
Kwisha habari.
Shukrani sana wakili.
Asante sana.